Na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imewahukumu wafuasi 52 wa kiongozi wa jumuiya na taasisi za Kiislamu Sheikh Ponda Issa Ponda kifungo cha mwaka mmoja jela baada ya kupatikana na hatia katika mashtaka yaliyokuwa yakiwakabili ya kula njama, uchochezi, kufanya maandamano yasiyo halali, kukusanyika isivyo halali na kusababisha uvunjifu wa amani. Wafuasi hao ni miongoni mwa watu 54 waliokuwa wakishtakiwa kwa makosa hayo, huku watuhumiwa wengine wawili, mmoja ameripotiwa kufariki dunia wakati kesi hiyo ikiendelea kuhukumiwa na mtuhumiwa mwingine akiachiwa huru na mahakama hiyo. Akitoa maelezo ya hukumu yake kwa takribani saa moja, Hakimu Fimbo ameeleza kuwa mahakama yake imewatia hatiani watuhumiwa hao kwa makosa matatu kati ya manne yaliyokuwa yakiwakabili, ambayo kila kosa moja wamehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja, ambapo hata hivyo wameeleza kwamba watuhumiwa hao watatumikia vifungo vyote kwa pamoja, hivyo kulazimika kwenda jela kwa mwaka mmoja. Mwisho wa habari za kitaifa, lakini kabla ya kusonga mbele tujikumbushe habari muhimu kabisa kwa siku ya leo.